Wanaweza kufanya hilo, walio na nafasi wanaweza kufanya hilo. Maombi makini kwa Mungu wetu. Tutaanza na mchungaji Ngusa, mchungaji Zungo na mchungaji Nziku atamalizia dakika mbili mbili.
Mwenyezi Mungu, wewe ambaye ni kimbilio letu daima, tumekuja kwako katika masaa haya. Wakati ulimwengu ukihangaika na janga baya la korona, wewe unahangaika kwa ajili ya mioyo yetu. Na kwa ajili hiyo hatuna mwaka jana za ulimwengu, na sisi hatusiti kuomba tena, tunaleta taifa la Tanzania mikononi mwako na kuiondoa tauni hiyo. Sisi tumekuja tena na hapa katika mkutano huu kwa niaba ya wengine wote wanaoomba kona mbalimbali, tunaomba rehema zako na neema yako. Tunaomba nguvu ya uponyaji, tunaomba nguvu ya pekee kutoka mbinguni ambayo itafanya kazi kuondoa janga hili na kuleta amani na utulivu katika mioyo ya wanadamu. Tunaomba Bwana, Bwana. Na sasa tunaomba Bwana kwa njia ya pekee, kama ambavyo umesikia maombi yetu katika mida yote, umesema mwenyewe kwa neno lako, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua wako mahali popote lakini.
Baba wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, wana wako na binti zako, tumekabiliwa na janga kubwa ambalo limekali ulimwengu huu kwa uzito usio wa kawaida. Ulimwengu na hofu na mashaka, vilio vinaendelea mahali mahali. Wana wako na binti zako, kwa vile uliumba mbingu na nchi na vitu vyote, tunafahamu kitu kimoja: hakuna neno gumu usiloliweza. Hili jambo ambalo limekuwa gumu kwa wengi, kwa mataifa makubwa na madogo, waliosoma na wasiosoma, lina jawabu kutoka kwako. Na masaa mazuri haya, kwa imani kubwa tunakuomba utusamehe makosa yetu yote, lakini tupokee masaa mazuri haya. Wangaza kwenda janga hili, leta amani, leta yetu yamekufikia kwako sasa na hata milele, katika mikono yako hodari na imara iliyotuumba, ili mikono ambayo pale Calvary ilichubuliwa, twajikabidhi, twajiweka, tupokee, tulinde, tuhifadhi mpaka uje mara ya pili. Maana tumeomba tukishukuru kwa jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme mwema, na watu wote waseme amina.
Tumaini lako katika maisha.
Pamoja tuungane, tuimalize kazi ya Bwana.